Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliunda chombo chake kinachoratibu haya mapambano dhidi ya korona kitaifa, kinaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumemsikia Mheshimiwa Rais, na unajua Mheshimiwa Rais akitamka kitu hilo ni agizo. Sasa na sisi tunafuatilia kwa sababu tuna vyombo, hatuwezi kila mtu kufanya maamuzi yake na mimi nikakurupuka, sasa naagiza TFF sijui, hapana. Tutaenda hivyo hivyo kwa vyombo alivyoweka mwenyewe Mheshimiwa Rais. Tuna mawasiliano ya karibu na ofisi ya Waziri Mkuu ambaye ndio kiongozi wetu mkuu katika kuratibu haya mapambano. Na uhakika atapata ushauri kutoka Wizara ya Afya, lakini hata sisi wenyewe tunaona duniani kunafanyika nini, tuna uzoefu wetu, tutampa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nafikiri tutamfikishia mkuu wa nchi, ataona yeye mwenyewe kwamba nafikiri nimeridhika. Ebu angalieni na wataalamu wenu wa TFF tuanze lini? Naona hali inaanza sisi tatizo letu tu ni kwamba tuna vyombo vyetu mbalimbali ambavyo lazima viunganishe mawazo na fikra na hata utekelezaji wa hilo agizo la Mheshimiwa Rais. Na muda si mrefu kutoka sasa, mimi nina uhakika tutarejea kwenu tukiwa na kitu ambacho kina msimamo wa kitaifa.
Na kwenye ushauri pia ambao anaofikiria Mheshimiwa Rais ni kwamba kama ligi itarejea basi ichezwe bila mashabiki, mashabiki watizame wakiwa nyumbani, ili kuepusha kama hali itakuwa haijatengemaa sana na kuepusha hatari ya kuambukizana kama watu watakuwa wanaenda viwanjani.
Ndio tumeliangalia jana, tulikuwa tumekaa vile vile na wasaidizi wangu, tumeliona kwamba ni zuri.
Hili pia unalitazama vipi?
Wenzetu nchi mbalimbali ambazo zilianza hiyo, tumeona uzoefu wake, lakini pia na sisi tuna wajibu pia kutoa ushauri kwamba tunavyowaondoa mashabiki uwanjani, tusiwaongeze mashabiki kwenye vilabu vya pombe na vibanda hasara hivyo, wakawa wamejaa sasa pale ni kushangilia, sasa tutakuwa tujafanya chochote. Kwa hiyo yote tunayangalia ili kutekeleza agizo la mkuu wa nchi atakaposema, na sisi lazima tuwe tayari. Ndio kazi ya kuwa na vyombo hivi, kurugenzi ya michezo, tuna baraza letu la michezo la taifa, tuna TFF, tuna mashirika na sio TFF tu, tumepata maombi kutoka shirikisho la ndondi, na wanataka ndondi zifanyike sasa hivi, lakini wasiwepo washangiliaji. Na nashukuru kwamba tumepata hayo maombi kutoka shirikisho la ndondi, lakini vile vile wenzetu TVE, sijui mwaita TETV, wao ndio wanalibeba hilo, tunalifanyia kazi pamoja na mengine. Wengi wamekuja na mawazo hayo. Sasa tunayaratibu kwa pamoja kitaifa, ili tukitoka na msimamo huo, msimamo ni wa kitaifa.
Kwenye bila mashabiki, hasa kwenye soka, Mheshimiwa Waziri, vilabu hivi vidogo ambavyo ukivilinganisha na Simba, Yanga au hata Azam ambazo zinajiendesha kwa kiasi kikubwa kando ya vile viingilio, wenyewe vinaweza vikawa vinalia sana ukata kwa kipindi hiki. Sasa baada ya tena mashabiki kuzuiwa kuingia viwanjani ambao ndio walikuwa wanawapa ahueni, vile vitaongezeka bila shaka. Kutakuwa na mpango wa kuvinusuru vilabu hivi kiuchumi.
Nashukuru sana. Ndio hiyo mkutano wetu wa jana tumeazimia mambo mawili, sikutakiwa niyaseme, lakini niseme tu. La kwanza, kuwakumbusha wenzetu TFF kuwasiliana na FIFA. Lile dude lina pesa ya kutosha, naona kama limeanza kusaidia baadhi ya mashirikisho kuwasiliana na FIFA bila woga kwamba tuna hili janga, tunaamua kuendelea kumalizia ligi zetu, lakini bila watazamaji hivi vilabu wanaweza kufika pale, wamefika uwanjani watu kabisa, hata pengine hata chakula wakula mchana. Sasa itakuwa ni kwa hiyo tuwasiliane na hiki chombo cha juu cha soka duniani. Lakini sio hivyo tu, tuna Tuna wenzetu wa UEFA, tuna wenzetu wa CAF. Hiki ni kipindi cha kuonyesha umahiri wa diplomasia ya michezo kwa vyombo ambavyo kwa viongozi tunaowachagua kuongoza madude kama hayo, kama TFF, kama BMT. Kwa hiyo wote nimewapa hiyo kazi kwamba hebu angalieni tufanye nini. Hawa wanahitaji kushikwa mkono. Tusiseme tumefungulia, haiwezekani. Lazima tuwashike mkono. Hiyo la kwanza. La pili, tunaangalia na sisi kiwizara tufanye nini, kwa sababu hata kabla ya corona nilikuwa naona hii ratiba ambayo mwanzoni nilipoingia wizara nilikuta ratiba ya TFF haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Unamtoa mtu Mbeya kwenda Musoma, alafu anaenda Kilimanjaro, anarudi Mbeya, anarudi tena baada ya wiki mbili Musoma. Hebu tuangalie gharama. Hawa watu wanaumia sana. Nadhani kwa kweli nimeona kama kila baada ya muda kuna maboresho yanafanyika. Na kama nilivyoahidi, hata sisi wenyewe wizara tunaliangalia, kwa sababu mkuu wa nchi akishatamka, akituita, lazima tuwe na majibu yote haya. Ndio maana nimesema nimewaita wenzangu wayafanyie kazi haya yote haya, ili hata kesho, kesho kutwa akituita waziri mkuu, akituita mkuu wa nchi, tunakuwa na majibu. Na ndio sababu tupo hapa. Ndio sababu kurugenzi ipo, ndio sababu BMT ipo, ndio sababu TFF hapo, ndio sababu na mashirikisho mbalimbali na wote. Nadhani leo hii tutaendelea na mawasiliano nao, watupe picha yao, tutafanya fanyaje katika kipindi kigumu ambacho tunacho dhidi ya gonjwa hili la corona.